Watoto walionyesha vipaji vyao, vipaji vya kukariri maandiko kutoka katika vifungu vya Biblia. Hakika watoto walionyesha uwezo wao mkubwa sana na vipaji vyao vilidhihirika dhahiri katika kukariri vifungu mbalimbali katika Biblia.
Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Kuzaliwa kwake Kristo Yesu kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, kwa maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili itimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu mumewe alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asijue kamwe hata alipomzaa mwanao, na wakamwita jina lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Ya, kwa majina naitwa David Eidi, mwanafunzi wa Sunday School kanisa la Ebeneza.
Haleluya.
Nitasoma neno la Mungu kwa haraka zaidi kwa sababu muda ni mchache. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Isaya 61:1-9. Inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, nao wafungwa habari za kufunguliwa kwao. 2, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. 3, kuagizia waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. 4, nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani. Watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. 5, na wageni wenu watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa makabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. 6, bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa, kujisifia utukufu wao. 7, badala ya ivu yenu mtapata maradufu, badala ya fedha yao wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao wataimiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. 8, maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na huchukia wivu na uovu. Nami nitawalipeni malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. 9, na kizazi chao kitajulikana katika makabila na uzao katika taifa za watu. Wote waonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Waswahili wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Tumeshuhudia na tumeona vile watoto ambavyo wameliweka neno moyoni na kwenye fahamu zao. Baada ya watoto kuonyesha uwezo wao wa kukariri mistari katika Biblia, kilikuja kipindi kingine kizuri sana, kipindi cha maswali na majibu, ambapo mtumishi wa Mungu mwinjilisti Alex Dominic kutoka Lansing, Michigan, Marekani alikuwa akiuliza maswali hayo ya papo kwa hapo kwa njia ya simu.
Nafasi hapa tukaifanya, tutajiunga pamoja na ndugu yetu ambaye anatufuatilia.
Toka mwanzo wa ibada hadi hivi, nimetamani na yeye akaweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza, na katika kuzungumza kwake yeye ndiye atakayetoa ya maswali, na atakayejibu maswali basi anapata zawadi ya kwake.
Natoa nafasi ya dakika moja, atakayekuwa na jibu basi viongozi wako moja atoe jibu. Mbona na hesabu dakika na swali. Kitabu cha Malaki kina sura 4 tu. Je, kitabu kizima kina mistari mingapi? Asante kwa wasubiri majibu, nikiangalia dakika.
Mistari 55. Sura 4 mistari 55.
Amesema mistari 55.
Asante sana. Asante sana Christina aliyesema jibu la mistari 55, basi anatakiwa apewe zawadi yake. Mungu ambariki sana.
Amen.
Hebu piga makofi.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Amen, amen.
Swali la pili.
Swali la pili.
Kanisa la 4 na kanisa la 7 linaitwaje katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana? Narudia, kanisa la 4 na kanisa la 7 linaitwaje katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana? Dakika moja.
Kanisa la nne linaitwa kanisa la Tiatira na kanisa la saba linaitwa kanisa la Laodikia.
Kama mtumishi wa Mungu huyo hapo, tafadhali mpeni zawadi yake.
Amen, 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 amen.
Amen, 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 amen. Amen.
Swali la tatu.
Barikiwe sana. Basi naendelea na swali la tatu. Ni amri gani iliyo kuu katika Biblia? Ni amri gani iliyo kuu katika Biblia? Dakika moja tafadhali.
Amri iliyo kuu kuliko zote ni upendo. Asanteni.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu, mpeni zawadi hapo.
Amen, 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 amen.
Swali la 4.
Swali la nne.
Baada ya Yoshua kufa, mwamuzi wa kwanza kusimama mbele ya Israeli aliitwa nani? Baada ya Yoshua kufa, mwamuzi wa kwanza kusimama mbele ya Israeli aliitwa nani? Dakika moja tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni Samsoni.
Sikia vizuri tafadhali.
Samsoni, Samsoni.
Hapana, amekosea.
Tobia na Sanibalati.
Umesikia?
Tobia Sanbalati.
Mpeni zawadi tafadhali, amepatia.
Amen.
Amen, amen, amen.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Je, maneno hayo yanapatikana katika kitabu gani cha Biblia? Dakika moja tafadhali.
Amesema Warumi.
Amesema
Warumi.
asante sana, mpeni zawadi yake, mpeni zawadi yake.
Amen, amen.
Swali la mwisho, ni kitabu gani ambacho kina sura moja tu katika Biblia? Ni kitabu gani ambacho kina sura moja katika Biblia?
Amen.
Ya, ni washukuru sana watu waliojibu. Mungu awabariki, Mungu awashukuru sana. Amin.
Amen. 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 Basi asante. Ulimwengu wa leo, Mungu kwa hekima yake kubwa anautengeneza vilivyo vizuri.
Baada ya kipindi cha maswali na majibu, walihitimisha kwa shukurani na maombi, na baada ya shukurani na maombi walipata chakula cha pamoja watu wote. Hakika kongamano lilifanyika vizuri na lilikuwa la baraka sana. Tuendelee kuombea huduma hii ya Divine Gospel Ministry ili izidi kufanya huduma kwa viwango vikubwa zaidi. Mungu awabariki sana. Asanteni.